Kanisa tu hili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo
Today,
nataka niongelee juu ya maombi.
I want to talk about prayers.
Leo nataka niongelee juu ya maombi.
Today, I want to speak about prayers.
Wewe unaelewa maombi ni nini?
You understand what prayers means.
Wewe ambao unanisikiliza leo,
You that is listening to me today, you know what is prayer.
unaelewa maombi ni nini? Leo nataka tuangalie juu ya maombi.
Today, I want us to look about prayers.
Haleluya.
Amen.
Number two.
Number two,
Number one, nataka tuone juu ya maombi.
what we want to see about prayers.
And number two, nataka tuone maombi ni nini.
And number two, we want to see what it means by the word prayer.
Number three, a benefit of prayer.
Number three, tutaangalia umuhimu wa maombi.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema jambo la kwanza, nataka tuongee juu ya maombi.
I have said first one, what us to talk about prayers.
Jambo la pili, nataka tuone maombi ni nini.
Number two, we want to see what it means by the word prayer.
And number three,
And number three,
faida ya maombi.
the benefits of prayer.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusalimiane ya wana namna hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka tuanze tukisema hivi.
We want to begin by this way.
Maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu.
Prayer is a way of communicating to God.
Nasema maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu.
The prayer is the way of communicating with God.
And number two, maombi ni funguo kwa maisha ya Mkristo.
And number two, prayer is the key in the life of a Christian.
Maombi ni funguo kwa maisha ya Mkristo.
Prayer is the key in the life of a Christian.
Nimesema jambo la kwanza, maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu.
I've said number one, prayer is a conversation with God.
Jambo la pili, maombi ni funguo kwa maisha ya Mkristo.
Number two, prayer is the key to the life of a Christian.
And number three, maombi ni silaha ya Mkristo.
And number three, prayer is a weapon of a Christian.
Hallelujah.
Amen.
And number four, maombi yana nguvu.
Number four, the prayer has the power.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Act 12:5 to 16.
Matendo ya Mitume 12
5 to 16.
5 mpaka 16. Matendo ya Mitume
12:5 to 16.
12 5 mpaka 16. Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani,
This the Bible say. Basi Petero akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi
nalo kanisa lilikuwa likimwomba Mungu kwa juhudi Kwa ajili yake.
kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule,
usiku ule ule, Petro alikuwa analala
na Petro alikuwa yeye akilala.
katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Katikati ya maskari wawili alikuwa amefungwa minyororo miwili.
Walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza.
Walinzi walikuwa wamelinda na hata gereza.
Mara malaika wa Bwana
Lakini mara malaika wa Bwana akatokea, akasimama karibu na yeye, na nuru sasa ikammulikia, akamkongakonga, akamwamsha akisema, "Ondoka sasa upesi."
akasimama karibu naye, nuru ikamulika, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka
Minyororo yake ikamwanguka Mikononi mwake.
mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako."
Malaika akamwambia, "Jifunge, Vaa sasa viatu vyako ambao ulikuwa umetoa, maana ukiingia gerezani unatoa viatu vyako unaviweka pale.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate."
Kisha akamwambia, "Jivike na hata nguo yako sasa ukanifuate."
Akatoka nje, akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni ukweli
Akatoka nje, akamfuata, wala hakujua kuwa ni ukweli yaliyofanywa na malaika, maana aliona ni kana kwamba ni maono ama ni ndoto.
yaliyofanywa na malaika, Bali alidhani anaona maono. Walipopita lindo la kwanza
Walipopita geti ya kwanza na wakapita geti ya pili,
na la pili, wakaja hata mlango wa chuma
wakaja na hata mlango ambao ulikuwa ni wa chuma wa kuingia katika lile jiji,
wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
Ukawafungukia wenyewe.
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja,
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema,
Na Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa
sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana umempeleka malaika wake
Bwana amemleta malaika wake na kumtoa katika mkononi mwa Herode.
na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote
Na katika kutazamia kote
kwa taifa la Wayahudi.
taifa la Wayahudi.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu
Sasa akielekea katika nyumba ya Mariamu.
Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo
Watu wengi sasa walikuwa wamekutanika humo wakiomba.
wakiomba. Naye alipopisha kilango cha lango,
Naye alipopisha katika lango,
kijakazi jina lake Roda
kijakazi mmoja jina lake alikuwa anaitwa Roda akaja kusikiliza.
akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro,
Alipotambua sauti ya Petro,
hakukifungua
hakufungua mlango kwa ajili ya furaha aliyokuwa nayo, akapiga mbio akaingia ndani mahali walikuwepo wakiomba, akawaambia Petro yuko kwa geti pale anagonga, anabisha.
kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu?
Wakamwambia, wewe una wazimu na kichaa.
Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo.
Lakini yeye akakaza, akasema ya kwamba ndivyo hivyo.
Wakanena na malaika wake. Petro akafululiza kugonga hata alipokwisha kumfungulia,
Akaendelea kugonga mlango mpaka sasa akafunguliwa.
wakamwona wakastaajabu.
Wakamuona wakastaajabu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongelea juu ya maombi.
I'm talking about prayers.
Ninaongelea juu ya maombi.
I'm talking about prayer.
Nilisema ya kwamba maombi ni ufunguo.
I said that the prayer is the key.
Nilisema ya kwamba maombi ni silaha kwa Mkristo.
And the prayer is a hope weapon to the Christian.
Nilisema ya kwamba maombi yanaweza yakakupeleka mahali.
I said that prayer can take you somewhere.
Kwa yule anayezingatia na kuomba na kumtafuta Mungu kwa bidii,
For the one who is keenly praying and seeking God in diligently.
huyo ndiye anayekubaliwa na kufunguliwa.
That is the one that shall be accepted and will be opened.
Tumeambiwa neno la Mungu katika mfano ambayo tunapewa hapa na ndugu yetu Petro
We have said by the word of God, through this example that have been given by our brother Petro.
alipokuwa ameshikwa na kuweka kwenye gereza.
When he was in chains,
Bible inasema kwamba alikuwa analala,
the Bible said that he was sleeping.
na alipokuwa akilala malaika wa Mungu akatokea.
And when he was sleeping, the angel of God came.
Alipomtokea akamwamsha,
When he came, he woke him up.
akamwambia vaa viatu vyako.
He told him to put on his sandal.
Alipovaa viatu akasema vaa nguo.
When he put on the sandal, he was told.
Alipovaa nguo zake akasema nifuate.
When he put on his clothes, he was told to follow him.
Alipomfuata, Bible inasema akapita geti ya kwanza
When he followed him, the Bible said that he went through the first gate
na akapita geti ya pili.
and he went through the second gate.
Alipofikia geti ambayo ilikuwa imefungwa na chuma, basi yenyewe ikafunguka.
When he reached at the main gate, it opened itself.
Bible inaniambia hivi, alipokuwa akielekea nyumbani, kuna kanisa lilikuwa limekusanyika na linaomba.
The Bible says, when he was heading at home, the church was gathering together to pray.
Kanisa lilikuwa likiomba kwa ajili ya ndugu yetu Petro,
The church was praying for the sake of Peter
maana alikuwa amefungwa.
because he was in jail.
Na sasa kanisa likakusanyika kwa ajili ya ndugu yao Petro, kwa ajili ya mpendo wao Petro.
And the church gathered together for the sake of their brother Peter, for the sake of their beloved one.
Basi kijakazi mmoja alipomuona
But one housemaid saw him.
akasikia sauti inagongwa, akasikia kuna mlango unagongwa.
He heard the voice. He heard that somebody was knocking.
Alipofika kwa gate akaambiwa nifungulie, na aliposikia sauti akaona ni ya Petro, akawa na furaha na akufungua, akatoka mbio akaenda mahali penye kusanyiko la Mungu lilikuwepo, na hapo walikuwepo wakiomba.
When he was at the gate, he was told to open. And when he heard the voice, he saw it was Peter's. He was so much joyous, he was so much happy. He ran back where the gathering was there. And now they were praying.
Akaingia akasema, nyamazeni, nyamazeni.
He told them to keep quiet. He told them to keep quiet.
Akasema nyamazeni.
He shut them.
Waliponyamaza akamwambia Petro anakuja huyo kwa geti.
When they were silent, At the gate.
Maana maombi yao, makusudi ya maombi ilikuwa ni kwa ajili ya ndugu yao Petro.
Because the agenda of the prayer was on the Peter.
Waliposikia ni kwamba ni Petro ndiye anagonga,
When they heard that Peter was knocking,
wakamwambia, "Wewe ni mwenda wazimu."
They told them that maybe you are crazy.
Ah, wewe kichakasi, wewe ni kana kwamba umechanganyikiwa na akili.
Maybe you are mentally confused.
Lakini akazidi kuambia, na Petro kwa geti anaendelea kugonga.
But she persists in telling them. And Peter was persisting in knocking the door.
Ah, alipoenda akawakafungua geti, wakamuona Petro, wakafurahi.
When they opened the gate, they saw him. They were so much.
Maombi inaweza ikafungua mtu mahali.
Prayer can open somebody somewhere.
Maombi inaweza ikakufungulia vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa.
Prayer can open the things that are bound.
Maombi inaweza ikafungua mtu ambaye alikuwa na magonjwa akiwa Nairobi, tukaomba hapa na akafunguliwa akaponywa.
The prayer can set somebody free even when he was at Nairobi.
Oh, hallelujah.
Praise God.
Somebody in the church today.
Mtu kanisani leo.
Ah, kuna mtu alipo hapa leo.
There is somebody not here today.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiwa wewe ni mwombezi, hakuna kitu kitakacho kukuzuia.
When you are a prayer warrior, nothing will ever bind you.
Haleluya.
Praise God.
Unapokuwa ukiomba kwa bidii, unapoomba ukizama, ukipiga magoti yako,
When you pray earnestly, when you pray in your knees,
Mungu huachilia malaika wake wanashuka.
God will release the angel.
Na sasa wakishuka hivyo, kila ambacho unakiombea basi kinafanyika, basi kinatendeka.
And when they come down, the thing that you are praying about, they will happen. It will occur.
Ninaongelea Mungu anayejibu maombi.
I am talking about the God who is answering prayer.
Ninaongelea Mungu anayekujibu leo.
I'm about God who is going to answer today.
Siongelei Mungu kiziwi.
I don't speak about the God who is deaf.
Siongelei Mungu bubu.
I don't speak about the deaf God.
Mungu wetu anasikia maombi.
Our God has ears.
Mungu wetu anajibu maombi.
He answers the prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Acts 16, 25 to 31.
Matendo ya Mitume 16
25 to 31. Naenda mbio.
25 mpaka 31.
This is the Bible say.
Lakini panapo usiku wa manane,
Panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba.
Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Na sasa walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na sasa hao wandugu walikuwa wamefungwa. Sasa wale walinzi walikuwa tu wakiwasikiliza ukiomba wakiimba.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi,
Sasa ghafla pakatukiwa na tetemeko juu ya nchi, na hata misingi ya gereza ikatetemeka, ikatingizika, na mara milango ikafunguka.
hata misingi ya gereza ikatikisa, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Vifungo vya watu ambao walikuwa wamewekwa gerezani basi vikafunguka vyote.
Yule mlinzi wa gereza akaamuka,
Yule mlinzi akaamuka,
naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka,
alipoona maajabu ambayo yanatendeka,
alivuta upanga akataka kujiua,
akatoa upanga wake sasa akataka kujimaliza.
akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Sasa kwa sababu hofu ilikuwa ndani mwake ya kwamba wafungwa sasa wanatoka wanataka kuenda, mimi nitajibu nini?
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa."
Paulo wakamwambia hivi, wakamwambia, "Usijidhuru, kwa maana sisi zote tuchatoroka, tuko hapa."
Akataka taa ziletwe,
Akataa sasa taa ziletwe, yaani ili aone wako wote ama wako.
akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Akatetemeka kwa hofu kubwa, akaangukia Paul and Sila,
Akisha akawaleta nje akisema,
kisha akawaleta nje, akasema, "Bwana zangu," wa very important, yanipasa nini pase kuokoka?
"Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako."
Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka." Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni mfano wa pili
This is the second example
ambapo tena hao ndugu walikuwa wamefungwa,
that these men were also in jail.
lakini Bible inasema hivi, kabla bin
But the Bible says that and suddenly
tetemeko la nchi likatokea, na wale ambao walikuwa wamefungwa na minyororo, Bible inasema kwamba geti zenyewe zikafunguka,
there was an earthquake. And those that were bound by the chain, the Bible says that the gate opened themselves.
minyororo ambayo ilikuwa imefungwa zenyewe Zikafunguka.
And the chains were loosened themselves.
Haleluya. Kwa sababu ya time, nataka tuone tu benefit of prayer.
Because of time, Just want to see, nataka tuone tu faida ya maombi.
Haleluya. Jambo la kwanza,
First thing,
utarithi vitu vikubwa hapa duniani.
You will inherit great things in this world.
Benefit of prayer.
Faida ya maombi.
Utarithi vitu vikubwa hapa duniani.
You will inherit great things in the world.
Yakobo 4:3.
James or 4:3.
Yakobo. Yakobo 4:3.
Yakobo 4:3.
Alafu yule ambaye atafuata wa pili, John 17:15. Hapo tutakuwa nimemalizia. Yakobo 4:3.
Yakobo 4:3. Biblia inasema,
This is the Bible say.
Hata mwaomba wala hampati,
Basi mwaomba na hampati,
kwa sababu mwaomba vibaya,
kwa sababu mnaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ili sasa uvitumie vitu hivyo kwa tamaa zenu. Haleluya. Basi tuomba lakini hatupati,
We pray but we don't get it.
Kwa sababu unaomba kwa sababu ya tamaa yako.
Because we pray with our personal desires.
Kuna mwingine anaweza omba, ndugu yangu Morgan, akufe.
We have somebody can pray somebody die.
Kuna mtu anaweza kuja kanisani aombe ndugu yangu Martin aanguke ukufe.
Somebody can pray for somebody to fall in Christianity.
Kuna mtu anaweza kuja hapa aombe kwa sababu ya ndoa ya mtu mwingine ianguke, isambaratike.
Can pray over the
Kwa sababu unaomba ili ujifaidishe.
Because you pray for your benefit.
Sasa anasema ya kwamba sasa hatupati.
Bible says that we pray but don't get it.
Hiyo si majibu ambayo Mungu anaweza akajibu.
That is not the answer that God can give it.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huwezi omba kwamba mimi nipate ajali, Bwana Yesu ajibu.
You cannot pray for me to get arrested and under that. No.
Yes, haleluya.
Hallelujah.
Huwezi ukaniombea mambo kinyume na maisha yangu.
You cannot pray something against my life.
Na Bwana alikuwa na makusudi na maisha yangu.
And God has something with my life.
Alafu kupitia maombi yako eti mimi nianguke.
And through your prayer that I can fail down.
Siwezi anguka.
I cannot.
Maana Bwana yuko pamoja nami.
God is with me.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John 17:15.
Yohana 17:15. John 15. Yohana 17:15.
This is the Bible say.
17:15 ya kwamba Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Haleluya. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali
bali uwalinde na yule mwovu.
Uwalinde na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye haombi kwamba atutoe duniani, lakini anaomba ili atulinde na yule mwovu.
He don't pray that we be out of the world, but he's praying that we can be saved out of the serpent.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wanaweza wakaomba kinyume na maisha yako,
We have people that can pray against your life so that you may go, so that you may die today, so that you may sick today, so that your children cannot prosper, So that you will not prosper in salvation.
ili wewe hata uondoke, ili wewe ufe leo, ili wewe maisha yako yakome, ili watoto wako wasiendelee, ili wokovu wako usiendelee. Lakini tunaye Jehova anayetusaidia ili tukashinde.
But we have Christ, Who is the helper for our victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.